Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni siku nyingine ya Ijumaa ya Januari 25 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Aureus Mtoi. Kuanzia Juni mwaka huu, mitandao ya simu nchini imetakiwa kuanza kuwalipa wasanii asilimia 50 kwa 50 pale inapotumia nyimbo zao kama mito ya simu. Maagizo hayo yametolewa leo baada ya kufanyika kwa kikao kati ya wasanii, wawakilishi wa kampuni za simu na mawakala wanaofanya kazi na kampuni hizo na wasanii, kikao kilichochukua zaidi ya saa 3. Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa majadiliano, mkurugenzi wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, Mhandisi James Kilaba amesema maamuzi hayo yamefikiwa baada ya kuwepo kwa kilio cha muda mrefu cha wasanii kutopata haki zao katika biashara hiyo.
Tumekubaliana kwa leo kama hatua za mpito kwamba mpaka mwezi wa 6 mwaka huu, Juni mwaka huu, malipo kwa msanii au mgawanyo wa malipo kwa kati ya msanii na wakala au msanii na mtoa huduma basi iwe ni asilimia 50 kwa 50. Lakini pia mikataba yote sasa kwa maana ya zingatia mgawanyo huu wa asilimia 50 kwa 50 ifanyiwe marejeo na makampuni ya simu, lakini pia na mawakala wanaotumika au aggregators, ili ionyeshe malipo haya na mikataba hii iliyofanyiwa marejeo ifikie Mamlaka ya Mawasiliano tarehe 15 mwezi Februari mwaka 2019.
Aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Utangazaji Tanzania TBC, Tido Mhando ameshinda kesi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Tido ameshinda kesi ya matumizi mabaya ya madaraka iliyokuwa inamkabili katika mahakama hiyo baada ya mahakama kujiridhisha kuwa hakuna ushahidi wa kumtia hatiani. Hukumu hiyo imetolewa leo na hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi ambaye alikuwa anasikiliza shauri hilo. Akisoma hukumu hiyo, hakimu Shaidi amesema upande wa mashtaka umeshindwa kuthibitisha mashtaka dhidi ya mshtakiwa. Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro ametembelea na kufanya ukaguzi katika nyumba za makazi ya askari zinazojengwa jijini Dodoma, huku akisema hadi kufikia Juni mwaka huu askari polisi nchini watakuwa wanaishi katika makazi mazuri. IGP Sirro ameeleza hayo alipotembelea nyumba hizo, akisema nyumba za askari katika mkoa wa Dodoma maandalizi yanakwenda vizuri na wanaamini mapema mwezi wa 3 mwaka huu zitakuwa zimekamilika tayari kuhamia. Nyumba alizotembelea ni jengo la ofisi ya makao makuu ya Jeshi la Polisi lenye ghorofa 3, nyumba ya IGP ambayo ipo katika hatua ya mwisho pamoja na nyumba 80 za askari polisi zilizopo katika za eneo la Nzuguni na Madeli. Tuhitimishe matukio ya leo kwa kupata habari za michezo na burudani, ambapo timu ya Simba imetolewa kwenye mashindano ya kombe la SportPesa baada ya kufungwa mabao 2-1 katika mchezo wa nusu fainali uliochezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Bandari FC itacheza na mshindi wa mechi kati ya Mbao na Kariobangi Sharks FC. Timu nyingine za Tanzania ambazo zilitolewa hatua ya robo fainali ni Yanga na Singida United. Mtazamaji, kwa habari za michezo na burudani tunafikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, ila ukitaka kuzipata habari hizo zitafute katika magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti, na ukitembelea mitandao ya magazeti hayo na tovuti zake utapata mwendelezo wa yale yanayojiri ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, jioni njema.